Nilikuwa natamani na bado ninaona kuna uwezekano wa kuwatambua mabaharia wote wa Tanzania walioko nchi mbalimbali duniani. Tuwatambue, wale ni Watanzania wenzetu. Nchi kama Ethiopia hawana hata kipande cha bahari, lakini eti wana mabaharia wanauza huko duniani na hela inaingia. Nchi kama Philippines wana mabaharia, asilimia 40 ya uchumi wao wanawekaga kipato kutokana na mabaharia. Yaani huko waliko wanakozunguka duniani lazima walete kahela kidogo, au ingalau mishahara yao halali ipitie kwenye akaunti za nchi zao, ili ingalau uchumi wa nchi uweze kuendelea kutokana na kazi nzuri za vijana kama hawa mabaharia. Na watoa wito kwako wewe mkuu wa chuo na mwenyekiti wa bodi, muhakikishe tunapata data kamili ya mabaharia wa Tanzania ambao wako mataifa mbalimbali wakiwa wanafanya kazi katika mataifa hayo. Ninazo taarifa kwamba Dubai wapo mabaharia, Saudi Arabia wapo mabaharia, wapo mpaka Ugiriki wapo wengi mabaharia wa Tanzania. Na ni kwa sababu ya chuo hiki kutoa mabaharia ambao wana vigezo na weledi wa kutosha, ndio maana wapo huko. Tuwatambue, tuwakaribishe, tuongee nao, tushirikiane nao ili wainue uchumi kama diaspora wengine wanavyofanya.
Tuna imani kubwa kwamba ofisi yako tukufu itaendelea kuwa nasi bega kwa bega, kwani pamoja na mafanikio yaliyotajwa hapo juu, bado chuo kinakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile kuwa na miundo mbinu isiyokidhi mahitaji ya ukuaji wa taasisi, upungufu wa wakufunzi mabaharia katika ngazi ya maofisa wa daraja la kwanza, walimu wenye shahada za uzamili na uzamivu. Kwa upande mwingine, chuo kinaendelea kufanya juhudi ili kuweza kupata ufumbuzi wa changamoto zilizo ndani ya uwezo wake, ikiwa ni pamoja na kutafuta wadau wa uendelezaji wa miundombinu na kuimarisha mahusiano na taasisi zingine za kielimu ili kupata nafasi za masomo kwa walimu.